Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku hii ya Jumamosi ya wiki ya 23 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 6 mstari wa 43 hadi ule wa 49. Mpendwa katika Kristo, baada ya kuyasoma masomo haya mawili, ni kualike tutafakari neno hili. Je, wewe ni muhenga au lihoka? Wapendwa wana wa Mungu, uwepo wetu hapa duniani si wa bahati mbaya. Kila mmoja wetu kwa namna yake ni uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu, ukibeba kusudi la Mungu kwa kuwa hapa duniani na kwa namna inavyompendeza Mungu huyu aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Hivyo wewe na mimi ni uzuri wa Mungu, furaha ya Mungu, upendo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Hata pamoja na makusudio hayo ya Mungu, mwanadamu kapewa heshima kubwa zaidi ya viumbe vyote kwa kuwa kiumbe shirikishi katika uumbaji wa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28 na ile sura ya pili mstari wa 15. Hivyo basi kuwa kwetu wazuri na wenye kumpendeza Mungu kunatokana na ushiriki wetu huo katika uumbaji. Mtakatifu Agustino wa Hippo anatufundisha kwamba aliyekuumba wewe pasipo wewe hawezi kukukomboa wewe pasipo wewe kutaka. Hii ina maana ya kwamba uzuri wetu na ubaya wetu una mchango kutoka kwetu. Mungu ambaye ni ukamilifu wote, hatuwezi kumfananisha na ubaya wowote. Swali ni hili: je, Mungu anaweza kuruhusu ubaya? Jibu ndio. Ila katika ubaya huo sio kukupoteza, bali kukupata katika ukamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 48. Hivyo wapendwa wana wa Mungu, lengo la maisha yetu hapa duniani ni maandalizi ya uzima wa milele, na tunapotoka katika ulimwengu huu tubaki kuwa wahenga. Muhenga ni mtu yule anayeacha mambo mazuri ya kuigwa baada ya maisha yake hapa duniani. Mtume Paulo anatujengea taswira hiyo katika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo. Anasema hivi: lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakao muamini baadaye wapate uzima wa milele. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 16. Ndugu yangu, hapo ulipo, kadiri ya wito wako, nafasi ulio nayo katika jamii na vipawa alivyokupa Mungu, ni kielelezo kwa wale watakao muamini Yesu baada ya maisha yako hapa duniani. Kama huna jibu la swali hili, elewa kabisa unaelekea kuwa lihoka, yaani kutokuwa na kitu cha kuigwa baada ya maisha yako hapa duniani. Katika injili yetu ya leo, Injili Luka ile sura 6 mstari wa 43 hadi 49, Yesu anatujengea kwa upana taswira ya kuwa wahenga, yaani kutambulika kwa matendo yetu mema. Yesu anasema tu wahenga kwa sababu kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 44. Ndugu yangu, tenda mema na kuwa mwema kila siku, kwa sababu wema hauozi. Hiyo ndiyo njia salama kwa Kwa mwili na roho yako katika umilele. Matokeo yake ni kwamba mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 45. Mtu mwema ndiye muhenga na mtu mwovu ndiye lihoka, a bad spirit. Ndugu yangu, ni lipi ungependa kuwa au kuacha nyuma baada ya maisha yako hapa duniani? Yesu anatupa uhakika wa kile tutakachokuwa pale tutakapoamua kufuata mafundisho yake. Anasema hivi: kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 47 hadi ule 48. Ni kwa kusikia neno lake na kulitenda huwa wahenga mara baada ya maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 44. Tuombe. Ee Yesu, nami natamani sana kuwa muhenga. Nitende jambo hilo kadiri ya kupendezavyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hii, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.